Kwenye kitabu cha Kutoka wakisema baba zetu, kuna makundi mangapi? Kuna baba katika kundi la kwanza ni Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa wale watatu hawakupewa sheria, hakuna sheria iliyowahusu wale watatu, haipo. Alafu wakisema baba zetu ni wale uliokuwa pamoja katika mlima Sinai, ambao ndio tulipewa agano la Torati. Sasa unaweza ukasoma Biblia ukaconfuse hivyo vitu viwili. Kwa anaposema baba zetu amaanishi wa mwanzo. Sasa hapa amemtaja Ibrahim, ana sababu ya kumtaja Ibrahim kwa sababu Ibrahim hakutembea katika sheria, sababu sheria ilikuwa bado haijafanyaje, haijatoka. Sheria imetoka katika kitabu cha Kutoka. Hesabu ndio alikuwa mlima Sinai, ndio alipewa agano ambalo anasema Musa, ambalo agano tulipewa sisi tuliopo mlimani, si baba zetu. Umeelewa kwa nini anasema sisi ni uzao wa Ibrahim? Yesu mwenyewe anamwambia Ibrahim, baba yenu huyo aliniona mimi, akaifurahia siku, akaishangilia. Soma, endelea. Ehe.
Wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Unajua kwa nini wametumia neno utumwa? Sababu kuna neno Yesu alilitamka. Nani anaweza kaniambia ni neno gani?
Neno mtawekwa huru.
Neno lililowafanya waseme sisi si watumwa wa mtu yoyote ni pale alipotamka neno gani? Soma kwa sauti.
Kwa hiyo kweli itawaweka huru, itawaweka huru.
Hiyo kweli. Sasa majamaa, sasa wewe unatamkaje sisi huru? Sisi hatujawahi kuwa watumwa wa mtu, tunakuwaje huru? Sisi ni wa baba yetu. Sasa kumbuka, Ibrahimu hakuoperate chini ya sheria iliyowafanya wawe watumwa.
Ibrahim.
Kumbuka, nimetoka kuambia Ibrahim hakuwahi kuwa chini ya Torati, kwa alikuwa huru. Sasa Yesu anaposema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru, kweli haipatikani kwa Torati, haipatikani kwa sheria.